Wa vyama vya ushirika nchini amevunja bodi ya chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Walimu Ulanga, yani Chami SACCOS, na kuagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi kutokana na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 258 na kugushi nyaraka zilizopelekea kupata mkopo kutoka benki ya CRDB huku akijua hawana sifa za kupata mkopo huo. Jimmy Mengele anafafanua zaidi.
Agizo hilo la kuvunjwa kwa bodi hiyo imetolewa na mrajisi wa mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wanachama wa SACCOS hiyo baada ya kupokea taarifa ya uchunguzi uliotolewa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini ambayo ilibaini kuwepo kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 258, kugushi nyaraka mbalimbali za chama, kushindwa kuitisha mikutano mikuu ya chama kwa miaka mitatu mfululizo na kutumia kinyume na makusudio fedha za mikopo kutoka katika taasisi mbalimbali.
Zaidi ya hapo, sisi tunawakabidhi kwao. Kamanda wa polisi huko hapa, naomba tukukabidhi kwako kwa ajili ya uchunguzi wako. Kama itakuwa jinai nani isomwe, na wale ambao wako ambao wamestaafu waweze kushughulika kwa ajili ya maelezo, watoe maelezo yao baadaye, wawe chini ya ulinzi wao. Sisi tunanawa mikono, tunawatoa kwa ajili ya uchunguzi.
Mambo makuu ambayo tumeyaona, tumeona hasa mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kugushi nyaraka ambazo zilipelekea chama kupata mkopo pasipo kuwashirikisha wanachama.
Lakini ili pesa hiyo ama mkopo huo uweze kutoka, ilitakiwa pia maombi ilitakiwa kuambatanishwa na muhtasari wa mkutano mkuu, kwa maana ya maazimio ambayo mkutano uliafikia. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hapakuwahi kuwa na mkutano, lakini muhtasari ulipatikana. Sasa huu muhtasari ulitoka wapi? Nafikiri majibu mnayo.
Mwanachama kama mwanachama anaendelea kuumia, kwa maana makato yanaendelea. Stahiki za mwanachama wakati hao watendaji tayari wameshafanya kosa, mimi naomba zisimamishwe, yani makato, alafu tuwafuatilie vizuri, sababu wakiendelea kuendelea kufanya kazi, mbona zinazidi kupotea.
Watu 9 kutoka katika bodi hiyo walikamatwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi kwa tuhuma zinazowakabili, ambapo ulifanyika uchaguzi wa bodi mpya itakayoendesha SACCOS hiyo kwa kipindi kisichozidi mwaka mmoja, wakisubiri kufanyika kwa uchaguzi mwingine. Channel 10 ilifanikiwa kuongea na mwenyekiti wa bodi aliyetuhumiwa na kukamatwa, ambapo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli hiki kitu kinahitaji sana uchunguzi wa ndani, na pengine niseme kama ni ubadhirifu huu wa ukiukwaji wa hii mikopo kuhama kwenda kwingine, kuna jambo limesababisha toka huku nyuma. Kwa hiyo hata pengine ambao hapa hawapo, yani bodi ya awali kabisa itahusika.
Nikiripoti kutoka wilayani Ulanga mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.